Naam, na hivi sasa tuelekee India basi, ambako maelfu ya maelfu ya wanawake katika jimbo la kusini mwa India la Kerala walikusanyika pamoja na kuunda ukuta wa binadamu wenye urefu wa kilomita 620 ili kudai haki ya kijinsia na kula kiapo kupigania haki zao. Tukio hilo limetokea miezi kadhaa baada ya malalamiko mbele ya hekalu ya Kihindu baada ya serikali ya jimbo kuchukua uamuzi wa kutekeleza amri ya mahakama kuu inayowaruhusu wanawake kuweza kusali ndani ya hekalu hiyo takatifu kwa Wahindu. Makundi ya kihafidhina ya Wahindu yamekuwa yakiwazuia wanawake kuingia katika hekalu la Sabarimala tangu kufunguliwa kwake mwezi Oktoba mwaka jana. Mmoja wa wanaharakati, Annie Raja, anasema wanawake hawatakiwi kurudi nyuma, bali wanataka kuendelea mbele na kutetea usawa na haki za kijinsia. Kulingana na wataalamu wa kimataifa, India ni nchi ambako wanawake wanakabiliwa na hatari kubwa kabisa duniani kukabiliwa na mashambulizi ya kingono na kulazimishwa kufanya kazi kama watumwa. Takwimu za serikali zinaonyesha kuongezeka kwa kesi za uhalifu dhidi ya wanawake kwa asilimia 83 kati ya mwaka 2016 hadi 2017, kukiwepo na ripoti za wanawake wanne wanaobakwa kila saa moja.